Ndiye Mungu. Kwa hivyo akiongea ndani yetu tunasema ni Roho. Roho wa Bwana alikuwa na kizazi, lakini Roho wa Bwana aliingilia wapi? Kwa maana ili upokee Roho lazima uwe ni mtu ambaye anajua kujitakasa na ambaye anajua dhambi zake. Huwezi kuwa wewe ni wa Roho. Bwana asifiwe. Na hasira iko kwako, matengano ndio wewe unabeba yote, na unasema ni wa Roho. Roho wa Bwana haishi hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Iko na matengano na wewe unasema uko na amani ya Bwana. Unatoka wapi? Hiyo amani unasema uko nayo ni ile Yesu alisema ni amani ya dunia hii. Amani ya Yesu haiishi pamoja na matengano. Amani ya Yesu. Ukiwa na matengano na wewe unasema wewe ni wa Yesu, wewe jua hapa wewe umepotea. Matengano ni ya Ibilisi, baba yetu Ibilisi ule kutangulia katika mioyo yetu. Hasira ni za nani? Watu wanaosema hata hasira haiishi. Sasa nikiuliza hawa watu wataniambia wote, wataniambia ati hasira. Bwana asifiwe. Hasira, mwenye hasira ni wa Ibilisi. Mwenye uadui ni wa Ibilisi. Mwenye matengano ni wa Ibilisi. Mwenye chuki ni wa Ibilisi. Lakini wakati wewe unasema mwenzako ndio anaharibu roho yako, anaiharibu akiwa wapi? Bwana asifiwe. Mtu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kimtokacho ndani ya mtu ndio kinamtia unajisi, lakini kitu ambacho hakiko ndani yako, Bwana asifiwe, kikiingia kinaingia kwa tumbo na tu, tena baadaye kidogo kinatupwa wapi? Msalani. Kwa hivyo yale mambo yanafanya wewe unajisiwe ama inakunajisi ni mambo yatokao ndani ya roho yako. Naye Yesu akasema mambo ambayo inafanya wewe ukasirike, inafanya wewe utengane, inafanya wewe uwe na chuki ama uadui ama ghadhabu. Hii yote unakwazwa ili hili jambo ambalo linakukwaza. Bwana asifiwe. Unakwazwa ili ujue dhambi zako. Unakwazwa, hasira zinakwazwa ndani yako, ujue ni zako. Matengano inakwazwa ndani yako, ujue ni yako. Uadui unakwazwa ndani yako, ujue ni wako, si wa kuletewa. Bwana asifiwe. Ujue ni wako, kwa maana ukikasirika kuna mtu mwingine unamwambia akasirike juu yako. Uko na watoto, uko na nani, sijui nani. Lakini wewe wakati hasira zinakupata unasema unaletewa na mtu gani huyo ambaye anakoroga roho yako? Ule ambaye anakoroga roho yako ni Ibilisi adumuo ndani ya moyo wako, leo anakorogwa ili ujue hizo dhambi. Kama ni hasira, ujue imetoka ndani yako na mwenyewe anaisimamia, naye ndiye Ibilisi. Ukikasirika naambia kama fulani hakufanya jambo fulani, ukikasirika hapana. Na kwa maana alifanya, unakosa kukasirika, lazima nikasirike hata nilie. Unalia kama mtoi. Lakini wakati hata wewe unakasirika, unasema hiyo hasira haiwezi kuisha. Na kweli haiwezi kuisha kwa maana hujui ni yako, inatoka ndani yako, itaisha namna gani? Na wewe una hiyo hasira inakwazwa ndani, ujue ni yako na iko na mwenyewe ule inaisimamia ndani yako, lakini siyo yenyewe ndio sema ni yako, kwa maana ulizaliwa kwenye dhambi au whatever, lakini iko na mwenyewe, na huyo mwenyewe hataki ajulikane. Anataka wewe usikue mwenzako ule ambaye alikukwaza ukakasirika, useme ni yeye aliharibu roho yako. Alipitia wapi? Hata yeye jiulize, alipitia wapi? Ndio naona watu wanauliza, sasa mimi nakaa na hasira, najaribu kutubu haishi, najaribu kuomba haishi.
Na hii hasira inaishi namna gani? Watu wengi wanauliza hivi, itaisha namna gani? Okay, ni swali nzuri sana. Hasira, dawa ya hasira ni kumsemehea ule aliwacha huo moto ndani yako. Ule maybe alikuita mbwa, ule alikuambia wewe mjinga, ule alikuambia wewe ni kama shetani. Yeyote ule alisababisha hiyo jambo akakukwaza, umsemehee huyo, kwa maana hizo dhambi zimo ndani yako, si zake, si yeye alikuletea kwa kuita yeye mbwa, si yeye alikuletea kwa kuita yeye wewe ni mjinga, si yeye alikuletea kwa kuita wewe mpumbavu. Bwana asifiwe. Uliitwa ili uone upumbavu wako ni mwingi sana, kwa maana utapata na hasira, useme ni mwenzako alifanya wewe utakasirike. Aliweka hiyo hasira ndani yako ukasirike namna gani? Hata huwezi kujiuliza. Na nasema hasira haiwezi kuisha. Hasira haitaisha ukiwa bado hutaki kukwazwa. Na watu hapa ni wengi sana wanasema sitaki kukwazwa, kwa maana unakwazwa mambo ambayo yadumuo ndani ya moyo wako. Hasira zinakwazwa ndani yako, ujue ni zako. Matengano na kwazo ndani yako, ujue ni yako. Ghadhabu inakwazwa ndani yako, ujue ni zako, inatoka ndani yako. Na mwenye hiyo ghadhabu mwenyewe ni Ibilisi. Bwana asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, sijui maybe mnaufahamu. Muku wothe ũthambei na Roho, mwikanage maũndũ matheru na muohanagĩre mehia manyu ta ũrĩa Ngai nake amuohagĩra. Ona ningĩ mũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega, tondũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ matukũ mena wĩhia mũingĩ. Roho ũrĩa mwekĩrirwo rũũri naguo, mũtikana ũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokia andũ atheru. Muku wothe ũthambiei na Roho, mwikanage maũndũ matheru na muohanagĩre mehia mothe ta ũrĩa Ngai nake amuohagĩra. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huo wimbo ni wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi kuweka hasira ndani ya moyo wako, ghadhabu ndani ya moyo wako. Ukiwa na hayo yote, Roho wa Bwana hayumo ndani yako. Roho wa Bwana alidhihirisha kuonyesha dhambi zako. Anakuonyesha dhambi zako ukiwa wewe ni mtu ambaye anajiombea. Mtu anajiombea, Bwana asifiwe, hatishiki. Kwa maana katika maombi hakuna ule mchanga ama ule mzee sana. Watu wote wako ndani ya, wakiwa wako ndani ya Roho. Hawa wote wako ndani ya Roho ni wa Kristo. Naye Kristo akiwa ndani yetu ndiye alikuwa anatuonyesha dhambi zetu akiwa ndani ya Roho. Kwa hivyo ile jambo inafanya sisi huyu Roho asitende kazi yake ndani yetu ni kwa sababu hatuombi. Na tena hata kama wewe unajiombea, wewe ni mwizi. Bwana asifiwe. Watu wanakuwa wezi. Mungu anatuambia kama vile unafanya kazi wewe, masaa yako ya kazi unajua. Bila unatafuta fedha, ukitafuta fedha hulali. Bwana asifiwe. Ukienda kuomba wewe ni moroto. Leo nasema wewe ni waro. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana atafanya kazi Namna gani? Wewe ukiwa uko kwa usingizi, ukiwa kwa usingizi, wakati unang'orota ya Roho wa Bwana naomba. Hata yeye jiulize, wakati unang'orota, baadaye ukikwazwa, wewe ndio mwenye ghadhabu ile kabisa kabisa, unasikia unataka kujinyonga kwa sababu ya hasira zile uko nazo na uovu wa moyo huo uko unaamuka ndani yako. Unaona mwenzako ndio anakuharibia. Ah, mwenzako mnakaa mnaishi naye ndani ya roho yako. Ule mnaishi naye ndani ya roho yako ni ibilisi ule adumua anafanya kazi yake ndani yangu akiwa ndani ya mwili. Bwana asifiwe. Na okay, nani some haya maandiko Galatia 5 mstari wa 19. 5 mstari wa 19.
Wagalatia ni 5 mstari wake ni wa 12.
9, 19.
19. Biblia inasema hivi, Galatians chapter 5 and verse 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzinzi, husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hawa walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mwanzo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana.
Bwana asifiwe. Mmeshasoma. Tuko pamoja. Kwa hivyo tunaona mambo ya kimwili, na ukiwa na hayo ya kimwili usidanganyike. Ukiwa na hayo inajiinua, ikikwazo inainuka ndani yako. Naona unasema wewe ni wa roho, jua ya kwamba si roho wa Bwana huyo, huyo si roho wa Bwana. Ukiwa uko na matengano, wewe ni mtu ya hasira, Ni mtu ya uadui, uko na uadui ndani yako, kwa maana si watu wote wanatenda kulingana na kazi yako. Lakini mtu ya roho ni rafiki wa watu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni rafiki wa watu wote. Hakuna mtu na kuzungua, kwa maana hakuna mtu nakaa ndani ya roho yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe uko na mawazo yako, wewe ukiongea unaongea jasao moyo wako, si yangu. Huwezi kusema kuongea yangu. Bwana asifiwe. Lakini watu wanajua kuongea yako, ndio lazima watege, kwa maana waliongea yako, waliongea yako wakitoa wapi? Waliingilia roho yako wapi ili waongee na mdomo wako? Kwa maana kila mmoja wetu huongea ya ujasao moyo wake. Nikiongea kama vile naongea, siongei na moyo. Tuko na ndugu hapa, ndugu, nasikia ninasikia mdomo yako niongee nao, wewe ni mhubiri. Ni kitu gani mimi nasikia yako? Hakuna kitu mimi nasikia ndugu. Mimi naongea na mdomo yangu na ile iko ndani ya nini? Yeye akiamuka utaona anaamuka na kitu kingi kulingana na vile Mungu atamsaidia. Nami naamuka na hiyo, kwa maana ndio Mungu ananisaidia na. Kwa hivyo hakuna kitu mimi naenda kutoa kwa ndugu, alafu niseme ile kitu nitoa kwako ndio nifanye niongee vibaya. Nikiongea vibaya inatoka ndani yangu. Akiongea vibaya inatoka ndani yake. Na wewe ukiongea Vibaya, inatoka ndani yako, lakini unasema mtu mwingine ndiye anaharibu. Aliongea mambo yako yote gani? Alitoa wapi? Aliingilia wapi? Kwa maana lazima wewe ukiwa na kinywa chako, roho yako, yale yako ndani ya moyo wako ndio utaongea wakati unaweza kuongea. Lakini hakuna mtu anaweza kuingia ndani ya roho yako na achukue mdomo yako na ongee naye. Hii ni kitu dhahiri. Lakini unakuta wewe unashika mwenzako ati aliongea yao akaniharibu, akaharibu jina yangu kabisa. Siende hewani uharibu yangu. Enda hewani uchukue helikopta. Useme kasee kako kamekaa karibu kufa. Kanikuta kesho niko hapo tu. Kasee kameisha meno. Ndio mimi tu naendelea kuangalia. Na kinguru. Ndio hiyo. Kinguru. Lakini mdomo niko naye. Si meno inaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ama meno inaongea. Meno haiongei. Ndio mimi sio meno inaongea. Kama ni meno ingekuwa bado sina kitu ya kuongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaongea kilichoko ndani ya moyo wa nani? Wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuelewane vizuri. Usiende kumsingizia mwenzako ati aliharibu jina yako. Aliharibu jina yako nani? Aliongea utasahau moyo wake, na ndio haya yote aliongea ndiye atajibu mbele ya kiti cha Ni yeye atauliza hayo, lakini sio mimi.
Cha enzi.
Wewe yale unaongea kuhusu mwenzako, wewe ndio utaongea, utaulizwa hayo. Kwa maana Yesu hakuja kututenganisha. Alija kwa sababu roho ya Yesu ilikuwa roho wa upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akatupenda mpaka dhambi zetu akaona hatuna dhambi hata kidogo, akazibeba ndani ya moyo wake zote. Yeye mwenyewe akazibeba ndani ya moyo wake. Kwa hivyo wakati ule unaona kuna kitu inakulemea, inakulemea kwa maana huna nafasi ya kupeleka hayo mambo ama hicho kitu mbele za Bwana, kwa maana Yesu alibeba zote. Bwana asifiwe. Hakuna jambo, si hasira hiyo mnasema ati haiishi, ila haiishi kwa mtu wa kimwili.
Amen. Kimwili.
Kimwili ndio haiishi, kwa maana si inaungana na yale mengine. Ukiwa uko na hasira lazima uwe na matengano. Ukiwa na hasira lazima uwe na uadui na chuki na ugomvi na matakataka nyingi. Lakini ukiwa ndani ya Roho, Roho wa Bwana alija ili atuonyeshe dhambi zetu. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Roho huna adui na mtu yeyote, na hakuna mtu ambaye hamwezi kuishi naye. Chui ikija hapo na kucha zake, wewe huna haja naye. Simba akija hapo na ukali wake, huna haja naye. Bwana asifiwe. Nyati akija hapo na ugomvi wake, huna haja naye, kwa sababu Roho wa Bwana anakuonyesha dhambi zako. Lakini ukiwa huoni dhambi zako, unaona dhambi za mwenzako, ujue ule ambaye unatumikia ni Ibilisi. Ibilisi hataki ujue hii dhambi ni zako, anakuambia ule alikukoroga roho yako ni fulani ndiye aliharibu. Fulani ndiye aliharibu roho yako. Kabla aongee mambo yale yote aliongea kuharibu wewe, si ulikuwa na amani? Unaambia tulikuwa na amani. Amani haiishi pamoja na hasira kama hujui. Kwa hivyo si mwenzako anakuletea anaharibu roho yako. Huyo mwenzako ambaye anakukwaza ndio rafiki yako namba moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa mnasema wewe kasema umekosea. Ule ambaye anakukwaza ndio rafiki wako namba moja, kwa sababu makwazo sharti yaje, na ule anafanya yaje, yeye ndiye anawekwa jiwe ya kusiaga ndani ya shingo yake. Sasa wewe unachukua hiyo jiwe unaweka ndugu yako, unaweka mume wako, unaweka dada yako, unaweka yule mwingine. Sasa utaishi na nani? Kila mmoja akikwaza ni adui, yule anakukwaza ni adui, yule anakukwaza ni adui. Sasa utabaki na nani dunia hii? Kwa maana Bwana asifiwe. Tujue ya kwamba si dhambi zidumuo ndani ndio inatenda hiyo kazi. Some haya maandiko. Warumi 7:15.
Warumi ni 7 kuanzia mstari wake ni wa 15. The book of Romans chapter 7 and 4 verse 15. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nichukialo ndilo nalitenda. Lakini kama nikilitenda lilo nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni jema. Basi sasa mimi nafsi yangu nayatenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Lilo basi kama ile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana ifurahishe sheria ya Mungu na ifurahishe sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Nashukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si mimi nataka, si mimi nataka matengano, si mimi nataka uadui, nataka niwe rafiki wa kila mtu, lakini nakuta uadui udumuo ndani yangu, nikitaka kuwa uwe rafiki yangu, uadui huo unanikaba, unanifanya nikufanye wewe ndio adui yangu, kwa maana uadui uko ndani yangu, na huo mwenye huo uadui ananiambia wewe ndio uliniletea huo uadui. Kwa hivyo sio mimi nafsi yangu nataka kutenda dhambi, lakini ni dhambi idumuo, dhambi idumuo ndani ya moyo wangu. Kwa maana kwa nafsi yangu nataka kutenda yale mazuri yote, lakini nikitaka kutenda hayo mazuri, mabaya yanakaa kando hapa ikinishungulia. Nikitaka kutenda hayo mazuri, mabaya ninajikuta natenda yale mabaya ambayo sikusudii kutenda. Kwa hivyo si nafsi yangu sitaki, mimi nataka kuwa na uokovu, lakini dhambi idumuo ndani ya moyo wangu ndio inatekeleza kazi yake ndani ya moyo wangu. Napenda kutenda mema, lakini hayo mema hayamo ndani ya moyo wangu. Kwa maana haya mema ili yawe ndani yangu, Bwana asifiwe, lazima niondoe uadui.
Uadui.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima niondoe ghadhabu na uovu wa moyo na hasira. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ikiwa ule ambaye anafanya nikasirike, ninamwona yeye ndiye adui yangu, dhambi itadumu.
Itadumu.
Dhambi lazima idumu, na utakutwa ukiwa nazo na Yesu. Kama ulija leo hapa ufunuliwe rũhiũ rwa mbara rwatũrĩkirie ngoro ya mũrũ wa Ngai, Ngo ihingũke meciria imenye Ithe witũ wĩ igũrũ, athuri iguai na atumia, anake na airĩtu iguai, roho nĩ ũhoro wa ma. Rũciũ rwa mbara rwatũrĩkirie ngoro ya mũrũ wa Ngai. Ngo ihingũke meciria imenye Ithe witũ wĩ igũrũ, athuri iguai na atumia, anake na airĩtu iguai, roho nĩ ũhoro wa ma. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulija hapa katika kikao hiki, fungua roho yako mbele za Bwana wako, lakini usije ukaya na huyo moyo mgumu ati wewe unakuja hapa na utaondoka na dhambi zako na roho yako ngumu ukirudi kwako nyumbani, ukisema ni mwenzako ndio anaharibu. Hakuna mtu anaharibu roho yako. Ule anaharibu ni dhambi zitumua ndani yako, kwa maana siko na mwenyewe, naye mwenyewe ule anakaa ndani ya mwili ni Ibilisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Yesu akiondoka hapa alituambia, mimi nitaenda na nitamwachia Roho. Bwana asifiwe. Ule Roho wangu utatuma kwa niaba yangu na Baba, huyo ndio atakuwa akimuongoza kwa kila jambo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amani yangu ndio mimi namwachia, lakini sio amani ile ambayo watu wanasema ya dunia hii. Amani ya dunia hii sio amani, kwa maana ni amani ule mtu unasema nakupatia amani, akikupiga kofi wakati ule unasema tena nakuwa adui yako. Lakini kwa Yesu mtu akikupiga upande wa kulia umpatie wa kushoto.
Kushoto.
Kwa hivyo wewe hakuna mahali wakati unahesabia mtu kitu chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unajua wale ambao wanaharibu roho yako. Hakuna mtu anaharibu roho ya mwili, ule anaharibu roho yako ni dhambi zidumuo ndani ya moyo wa nani?
Wangu.
Wako, na siko na mwenyewe ule anaitwa Ibilisi.
Ibilisi.
Ndio hata ukisema wewe utaongea, utajikuta wewe unaongea. Biblia inatuambia uwe mwepesi wa kusikiza, lakini si wa kuongea ama kukasirika.
Kukasirika.
Wewe unajikuta wapi? Uwe mwepesi wa kusikiza, lakini si wa kuongea ama kukasirika.
Wakuongea.
Wewe unajikuta wapi? Kwa maana hii ilikuwa kipimo kizuri sana kwa mtu ukiwa ndani ya Roho wa Bwana. Kwa maana hupingani na hawa watu. Mtu unauliza mwenzako nini? Wewe mwenzako anaweza kuongea chochote. Sasa mnasumbuana na nini? Akuite ng'ombe, wewe ni ng'ombe, hata yeye fikiria yeye kama ni ng'ombe. Wewe mbuzi. Wewe nyani. Wewe mwizi. Wito majina hayo yote ni gani yako? Wewe sio jiite jina yako wewe alafu uondokee hivi. Lakini utajiita namna gani na ule muovu ndani yako na kuambia ule ndio aliharibu roho yako. Aliingilia wapi ndani yako? Ni dhambi zidumuo, na hizo dhambi ziko na mwenye anazisimamia. Kwa hivyo ukitaka kuingiza neno anakuambia hiyo neno haiwezi kuingia hapa. Hapa ni kwangu. Ndio nakuta badala ya neno wewe usichukue neno, mwambie Mungu, kweli mimi sina neno. Neno lako linanihimiza nikae hivi. Huu uwezo wa kukaa hivyo nasema siwe, haya niwezeshe. Niko kwako uniwezeshe na uwezo wako Bwana. Bwana asifiwe. Ukiwa uwezeshi, wewe ukielewa, unamwambia Bwana akuwezeshe na uwezo wake.
Amen.
Lakini ukiwa hutaki uwezo wa Bwana, uwezo wa Ibilisi huko damu ndani yako, na lakini hutatenda ya roho. Utakuwa ukitenda tu ya mwili, kwa maana dhambi zidumuo ndani yako ndio inafanya roho yako iwe na giza. Kwa maana njia ya mtu mwenye dhambi ni kama giza, hajui kile kinamkwaza.
Giza.
Ndio nakuta unaambia, unasema ni mtu nakukwaza, anakukwazia wapi? Mtu aliongea hujasahau moyo wako nawe Mungu ako uwe mwepesi. Mtu ameongea ndio amekuita majina ama anakuita ile jina ambaye Anakuita jina ambayo watu wote wakiwa watacheka na wasikie poa sana. Unauliza hivi, watu wanajua wewe ni wa shetani, wewe ni malaya. Wanajua wewe ni mwizi, wanajua wewe ni mrogi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wafanye nini? Yes, mimi ni mrogi, mimi ni malaya, mimi ni mwizi. Wafanye nini hawa watu? Kila mtu anabeba dhambi zake. Wewe mimi unanichekelea na wewe ni mrogi hapa, wewe una jambo ile ingine inakusumbua hata wewe. Lakini ukisikia yangu ikitajwa hapo unacheka vizuri. Lakini mtu ya roho si wa aina hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu anakuwa mwepesi wa kusikiza, asikie Ibilisi akimwongelesha ndani ya mawazo yake yangu. Akiniambia, lakini hapo watu wote wamejua wewe ni mwizi, watu wote wamejua wewe ni malaya, wamejua ni mrogi. Ati huyo ananiongelesha, huyo ndio roho wa Bwana ama ni Ibilisi? Lakini kwa maana una nafasi yako na Mungu wako, nafasi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Huna nafasi yako, wewe ni mwizi ya masaa ya Mungu. Mungu alikwambia vile unatafuta fedha, lakini hakuna hapa mtu mjinga kwa kutafuta fedha. Mbona Mungu akasema vile unatafuta fedha, umtafute kadri ile ulikuwa ukitafuta fedha. Ukitafuta fedha hulali, ushoki. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu analala akitafuta fedha, analala akienda kuomba, ndio Ibilisi anakuja na unajua vile umeshoka, umeshinda kwa jua, umeshinda sijui ukashinda na njaa, sijui umeshinda na nini, unaambiwa hayo yote, lakini hujipelelezi. Lakini mimi nikuja kwa Bwana yangu sasa nimulishe na mpatie kitu ya kunywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maandishi haya. Bwana asifiwe.
Amen.
7 Luka 17 mstari wa 7. Hebu niangalilie hiyo neno kama
17 mstari wa 7. 17 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa?
ndio hiyo.
Yesu ni Luka 17 mstari wake ni wa 7. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au ashukaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kufanywa, ndipo nawe utapokula na kunywa. Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya alivyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
Bwana asifiwe. Huo mfano ni Yesu alipeana. Nasi tunajua ya kwamba uwezo ule wa kufanya mimi nifanye kazi yangu ni uwezo ya kuwezeshwa na Bwana. Kwa maana mtu amka asubuhi, anakunywa chai, anapanda gari, anaenda kufanya kazi yake ama mahali ameajiriwa. Ana shida akimtumikia ule bwana wake ule amemwajiri, ili naye apate kupata ile ndonge mwisho wa mwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mpendwa wetu akienda kutoka kwenye mahali anafanya kazi yake, akirudi jioni Ibilisi ndiye huyo anamwambia, wewe kumbuka vile jua ilikuwa kali mchana, mahali ulikuwa unafanya kazi, uchovu ule uko nao, ha? Hata ukisikia usingizi, sinaona ni kawaida tu, ni ya mwili. Lala kwanza. Sasa huyu analala, lakini kwa shilingi alikuwa macho, lakini huko hakulala, kwa maana akilala atafutwa Lakini kwa Yesu haulizi.
Mashi. Kasi.
Wale watu wanalala ni wa Yesu, wale wanafanya nini ni wa Yesu. Lakini ujue ya kwamba hakuna mtu aliye na mtumwa waende naye kazini ati wakirudi warudi nyumbani amwambie ule mtumwa tengeneza chakula yako ule, lakini yangu usinipatie. Lakini ni kwanza huyu ni mtumwa, kwanza atengeneze ya mkubwa wake, akishatayarisha ampatie mkubwa wake ale anywe. Lakini mkubwa wake hawezi kumwambia ni asante, kwa maana huyu anajua majukumu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunajua yetu ni gani. Wao unataka ufalme wa Bwana, lakini ni ufalme huko kwa mdomo, kwa mdomo, na ya mdomo hakuna kitu kitakusaidia, kwa maana Yesu anachunguza mioyo ya watu, hachunguzi mdomo.
Mdomo.
Unaweza kuongea mengi, lakini kwa roho ni uchafu mtupu. Mungu anataka ujipime. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijipima utajiona, kwa maana huwezi kwa chini wewe unakaa unang'ang'ana kabisa ili ikifika mwisho wa mwezi upate donge, lakini kwa Yesu nataka wewe uje uombe mstari mmoja masaa 8 imeishia hapo. Uombe nusu saa masaa 8 ume. Lakini kwa kazi ulikuwa na macho kabisa, ulikuwa unataka kulala, lakini ukija kwa Yesu wewe ni king'oroto. Yesu maombi si king'oroto. Si king'oroto. Ufalme wa Bwana, nikimalizia, wacha nimalizie na maandishi haya. 8 Yohana 8 mstari wa 21.
In the book of John chapter 8 verse 8.
Mstari wa 21.
Yes, 8:21 Biblia inasema hivi, the book of John chapter 8 and verse 21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako nyinyi hawezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako nyinyi hamwezi kuja. Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi wa juu. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadikia kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia
Bwana asifiwe. Yesu akasema nitaondoka, na mahali niendapo hamwezi fika. Wakasema, kwani huyu mtu anataka kujiua? Akasema, akawarudia, nyinyi ni wa dunia hii ama ni wa chini? Mimi si wa hapa dunia hii, mimi ni wa mbinguni, na mahali niendapo hamwezi kufika. Msiposadiki nyinyi, nini ndiye mimi nije kumkomboa katika utumwa wa dhambi. Mtaishi na dhambi zenu na mtakufa nazo. Ndio naona inakuwa shida kubwa sana, inakuwa shida kubwa sana.
kubwa
Nakuta mtu aliokoka mapema sana, mbali sana, lakini hata wa leo hajui ile kitu inafanya yeye akasirike, hajui.
akasirika.
Anasema ni mwenzake anafanya yeye akasirike, hajui kile kinafanya yeye atengane, anasema ni mwenye, ni yule mwingine. Kwa maana hii dhambi ingai tu inatenda kazi yake, lakini siku hii ikifika utafanya nini? Kwa maana hii inawaambia tu, ikifika utafanya nini? Na hii dhambi ingai tu ndani ya moyo wako na inatekeleza kazi yako wewe ukijua kwamba hasira ziko ndani yako.
Matengano yako ndani yako. Yesu ule alija akasibeba, hutaki kumpelekea kwa maana Ibilisi anakudanganya ati ni mwenzako anaharibu roho. Hakuna mtu ule anaharibu roho yako, ni Ibilisi adumuo ndani ya moyo wako, na huyo ndio Yesu alija abomoe kazi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana awabariki na watendee mema.
Asante sana, thank you. Tupigie makofi mazuri. Asante sana.